Asanteni sana. Kwa majina, mimi ndiyo Nywele Sauce na mimi ndio Prime Minister Bunge la Mwananchi Kenya mzima, si Jacaranda peke yake.
Jina yako yote. Tolbaga nywele.
Kwa hivyo ile kitu nimeongea hapa ndio bunge zote zinaongea. Nasikia Waganda wengine hapa, huyu Mganda anasema ati Raila Amolo Odinga ni kingpin ya Luo Nyanza. Shame on you. Raila Amolo Odinga si kingpin ya Luo Nyanza. Raila Amolo Odinga ni kingpin ya Afrika mzima, si Luo Nyanza.
Kulingana na kwa chama.
Kingpin ya Luo Nyanza, sisi Wajaluo, sisi hatunaga kitu kama kingpin.
Kwa chama. Chama.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mkongo mwingine pia ameleta ajenda ingine hapa ati Raila atafanya nini 2027 kung'oa Ruto. My friend, Ruto bado sahi ako na miaka moja kwa uongozi, bado anaweza ong'olewa sahi. Mbona mpiga mahesabu ya 2027? 2027 tulishapiga hiyo mahesabu na ikaisha. Raila Amolo Odinga anarudi kusimama election ya 2027 na kuja kutangazwa Jacaranda. Tuone kama huo Chebukati ile kitu alitangaza huko Bomas atatangaza hapa Jacaranda.
Mimi nataka ulimi ya Chebukati.
Saa hiyo ana
Hiyo ulimi ya Chebukati. Ulimi yake tu ulimi.
nyinyi mnasema ati Raila Amolo Odinga sijui amezeeka, sijui amebaki na risasi moja. My friend, kama wewe mwenyewe umesahau mpaka kuita baba yako baba, unaita baba ya mtu baba. Kitu ya kwanza jiulize, kwa nini Raila anaitwa baba?
Na ni baba yao. Ni baba yao. Baba yao.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Jacaranda, mimi kama Prime Minister ya Bunge la Mwananchi Kenya mzima, tunasema hivi 2027 Raila Amolo Odinga anasimama president, na raundi hii hatutaki Martha Karua kuwe deputy wake.
Leta ulimi ya Chebukati.
Wamama pia wako na suara, wamama wako na suara, wafai kuwa deputy ya Raila. Hata sijui Raila alitoana wapi na huu mama. Hao Wakikuyu wamekuwa waadui wetu sisi kama Wajaluo, mpaka unapata Mjaluo mtoto anazaliwa akiwa Mkikuyu, anaambiwa na nyamaza ama nikuitie Raila, mtoto ananyamaza, alafu unachukua Kikuyu unaweka deputy ya Raila. Tangu lini Mkikuyu anaweza pigia Raila Amolo Odinga kura? Raundi hii hatutaki Mkikuyu atupigie kura. Raundi tunataka Raila Amolo Odinga asimame kura, na tushajua wale watu wabaya ndio wana winning election. Kwa hivyo tunataka ukina Simba Arati wakuwe hapo nyuma ya Raila, ukina Babu Owino wote wakuwe nyuma ya Raila, wakina ule former nini chairman ya nini ya Mungiki ule nani Maina Njenga akuwe hapo nyuma.
Maina Njenga. Maina Njenga. Maina Njenga.
Unajua sisi tunataka mtu mwenye ikiumana hata anaweza amua mkono.
Maina Njenga.
Martha Karua tangu aingie Azimio, hata zile nini zinaitwaje zile nguo zenye Martha Karua anavaa, zile nguo zenye anavaa, zile kitenge.
Kodi kodi hizo makodi kodi.
Martha Karua alienda Azimio kununua kitenge. Sasa hii hakuna kitenge yenye Martha Karua hana. Kwa hivyo sisi tunasema sisi kama watu wa Azimio, venye uliingia Azimio, tumekupea pesa ya kununua kitenge mingi imekutosha. Wewe sasa hizo kitenge enda ukae nayo kwenu. 2027 hatutaki ukuwe deputy wa Raila. Tunataka Maina Njenga.
Maina Njenga.
Mtu kwenye kiumana anaweza inua mkono.
Maina Njenga. Maina Njenga.
Alafu kura ya Raila Amolo Odinga 2027 tumejua Raila wanga ana win, lakini ananyang'anywa.
Maina Njenga.
Ati kura yake ndio Uhuru Kenyatta alichukua. Kura ya Raila ndio sijui William Samoei Ruto amechukua. Tunajua ya kwamba jina ya Raila kwa ballot inaanzanga na Raila Amolo Odinga. Round hii tushajua msha fix hizo vitu zenu zote. Mshapanga venye mtaiba kura. Round hii mkienda kwa ballot, msipigie Raila Amolo Odinga kura. Mtapata Amolo Odinga. Ndio tuone hiyo Raila wataiba wapi. Hiyo R ndio wamezoea kuiba. Tunataka jina yetu wakati tu hata kura ijaanza kuhesabiwa, Raila ako juu, juu ya alphabet. Raila ako na letter A. Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo raundi hii Raila si Raila Amolo Odinga ukienda kwa ballot.
Itakuwa Raila Maina Njenga.
Raundi hii ni Amolo Odinga.
Njenga Maina Njenga.
Hiyo jina ya Raila hiyo tumetupilia mbali. Kwa hivyo mnasema Raila ni mzee. Raundi hii tumezaa Raila tena mpya. Umejua jina ya Raila ni jina mzito. Ati unapata mama wa Jacaranda hapa anazaa mtoto, anapea mtoto jina ya Raila. Huyu ni mtoto ananyongwa usiku bwana. Juogi ya Raila Amolo Odinga mtoto wa mjinga hawezi beba. Kwa hivyo tunasema hapa Kenya kuna watu wawili wenye hawana jina ya nini?
Jina ya wazungu ni watu wawili, Raila Amolo Odinga. Mtu wa pili Miguna Miguna Miguna, watu wawili peke yake. Mtu wa tatu na alikuwa Mjaluo na sijui ameenda kuleta kufanya nini Mount Kenya, anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hao ndio wenye hawana jina ya wazungu. Hao watu wote wenye kuna jina ya kizungu, ukipea mtoto yako jina ati Raila Amolo Odinga, huyo ni mtoto juoge atanyonga usiku.
Hata ya Gachagua haiko kwa dictionary.
Gachagua, hiyo jina iko kwa dictionary.
Ya Gachagua iko kwa dictionary.
Hiyo ni jina hata unaweza tafuta kwa dictionary mpaka upindue dictionary, huwezi pata. Kwa hivyo sisi tunasema Raila Amolo Odinga 2027 ni Amolo Odinga, hakuna jina ya Raila Amolo Odinga. Mara ya pili tunakuja kuongelea mambo ya hawkers. My friend, nataka kuambia Wakenya, mahawkers washikwe. Gachagua anasema ati mahawkers wawachiliwe. Wewe ni deputy president, wewe fanya kazi yako, wachana na nani, wachana na Sakaja afanye kazi yake.
Mzee wa kijiji. Ni mzee wa kijiji.
Wewe sahii unasema mahawkers wawachiliwe.
Ana behave kama mzee wa kijiji.
Mahawkers wenye wanafanya hawkers Kenya si wa Kenya. Hao watu ni wa Burundi, hao watu ni wa Kalenjin na hao watu ni wa Kikuyu.
Ndio kwa maana leta mambo ya ID kununuliwa.
Hao ni watu wanafaa kufukuzwa warudishwe nyumbani.
Ndio kwa maana alisema ID inunuliwe.
Sahii
Anataka kura ile siku zijazo.
unapata ati Mkalenjin meno inafika huku, ako na ndoo town na samaki mudfish, ati ana hope. Mkalenjin anajua kushika samaki wapi ndio hawk samaki. Kwa hivyo tunasema mahawkers watolewe.
Ni maziwa na nyama.
Sisi kama Wajaluo huwezi pata Mjaluo hoka. Umejua Mjaluo, ukiona tu Mjaluo mwenye ako na sura mzuri kama hawa, hawa ni wenye hawana kitu, ndio kwa maana wako hapa. Jaluo mwenye ako na sura mzuri hana kitu. Jaluo mwenye ako na pesa, hata ukiingia tu kwa club unajua tu hii Jaluo ako na pesa.
Lakini wakialia chai
Unaona ako na pimples huku nyuma ya nywele huku, na unaona ni Mjaluo mwenye mapua inatoshana hivi. Mjaluo mwenye ako na pesa hana sura. Hii Kenya, angalia wenye wako na pesa wote. Angalia Kalonzo Musyoka, pesa imerarua nywele yote kwa kichwa. Hii Kenya wenye wako na pesa hawana sura. Ukitafuta ati tall sijui dark and handsome, huyo ni mtu mwenye hana pesa, huyo ni mwizi. Hapa Kenya tumejua wenye wako na pesa ni watu ambao hawana sura.
kama mimi
Jaluo mwenye hana sura, ukiona tu TX imesimamishwa ama V8 ama nini ama Mercedes Benz, ukiangalia mwenye amesimama hapo, mada we kuja ongelee mada, mimi naongelea mada yangu. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kujua Wakenya wenye wako na pesa ni ngumu, lakini kujua Wajaluo wenye wako na pesa ni rahisi. Enda tu kwa baa, tafuta tu mtu ako na kidonda huku nyuma, huyo ni Jaluo ako na pesa. Mapua inatoshana na kikombe ile ya chai, huyo ni Jaluo ako na pesa. Kikuyu, ukipata Kikuyu mwenye ako na pesa, ako na sura ndogo hivi, sura inakaa kama nini, kama umbwa mwitu, sura ndogo hivi, huyo ni Kikuyu mwenye ameiba pesa, ametosheka.
anaangalia
Haya, Mkalenjin mwenye ako na pesa, lazima meno ipite mdomo. Meno ya Mkalenjin mwenye kona pesa, meno lazima ifike hapa.
kama yako, kama Ruto,
Just imagine, mimi najiulizanga swali.
kama Ruto.
Mimi najiulizanga swali. Mimi najiulizanga swali. Kuna hapa Kenya wenye wanatuongoza hati yao ndio viongozi wa Kenya, lakini hao watu kaa tu vizuri kwa kioo, angalia tu sura ya mmoja mmoja. Sasa ujiulize, huyu mtu kama angekuwa na pesa angekuwa anafanana aje? Kama ako na pesa ndio bado ako hivyo. Ukimwangalia koti inakaa koti yenye imetumbukizwa mawe kilo 20.
Nimemnunulia koti leo. Naomba nimemnunulia koti.
Alafu huyo mtu just imagine ati mtu anasema ati Mudavadi ni sura mzuri.
Nimemletea koti. Ile koti fitting.
Musalia Mudavadi kama Saidi anafanana hivi na ako na pesa, kama angekuwa na pesa angekuwa anafanana aje?
Sasa inakaa hivi.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi hapa Kenya, hapa Kenya mumeleta maforena, Ruto ameleta maforena, wamejaa Kenya. Wasichana wa Kenya wamekosa kazi, wasichana wanaenda Dubai, wengine sijui wanaenda wapi huko, wazungu wanawapea umbwa.
Mambo ya ID.
Hao watu wanapewa maumbwa, ati umbwa ndiye anamshughulikia.
Mambo ya ID. Hii mambo ya ID iko na siri. Hii mambo ya kitambulisho.
Wanawake wa Kenya,
Mambo ya
Nyinyi pia ninataka niwakataze kitu moja, nyinyi warembo wa Kenya. Mkenya mwenzako akikukatia, hutaki kuingia box.
Ama ni Museveni ndiye alimpea hiyo advice.
Lakini unapata Oria. Oria ni foreigner. Akikutongoza juu ya nywele yake na sura yake unamkubali. Sisi tunaambia wasichana wa Kenya, nyinyi pia mupende wa Kenya wenzenu. Hapa tumeona wa Sudanese wamependa sana wa Kenya, wanakula wa Kenya, lakini hao wasichana wao watupei. Nyinyi pia inafaa mlipe deni. Kama wale wanatunyima, nyinyi pia nyimeni foreigners. Si ati nyinyi mnakuwa mkate wa nyumbani, mnakuwa rubber stamp, na sisi wao wanatushinda kwa wao. Kwa hivyo tunaambia wasichana wa Kenya, nyinyi pia muache kuwa cheap sana. Tumejua Ruto amewakosea, Ruto ameleta ma foreigners Kenya, mamedi sahi Kenya ni ma foreigners wanachukua 200 na hawajui kuongea Kiswahili, wanajua tu Kizungu. Na msichana Mkenya anataka 10,000, amewacha mtoto nyumbani. Kuna kitu moja nyinyi pia inafaa mjue, si laana ya kukosa pesa ati wewe unafanya kazi sana uone tunakuja Nairobi kufanya maid. Huyo mtoto mwenye mwachia mama yako nyumbani ndiye anakulaani. Mama yako amekulea kutoka utotoni hadi saa hii, tena umezaa, umechukua mtoto umepelekea mama yako. Kwani mama yako anazeeka ama ndiye anaanza tena kuzaa? Asanteni.